Karibu kwenye ulimwengu wa Tujibebe. Leo tungependa kutafakari nanyi pamoja. Sikiliza ujumbe kisha tuma maoni au majibu yako kwenda @tujibebetz kwenye Instagram au @tujibebe kwenye Facebook. Usiishie hapo. Endelea kusikiliza kipindi chetu kupata nondo zaidi.
Sisi bonge la team, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Hii ni bonge ya team, sisi bonge la team, tuna vitu adimu, tuna bonge la dream. Sisi bonge la team, tuna bonge la dream, tuna vitu adimu, sisi bonge la team.
Ilikuwa siku, ikawa wiki, mara mwezi, na hadi time hii tunayoongea hapa, chimbo letu la faida na maujanja kuhusu afya ya uzazi na uwezeshaji kiuchumi inatimiza wiki ya 24.
Du, yani kama utani vile, lakini ndo hivyo tayari miezi 6 ishakata shwa kama upepo. Na leo bonge la timu tuko hapa wote rasmi kabisa kupiga shangwe nyingi na vibe kama lote, tukisherekea hitimisho la safari yetu iliyojaa mafunzo lukuki.
Yani tukianzia kule Kagera, Rock City pale Mwanza,
ndani ndani
The Green City Mbeya, what's up?
Nao ndani
washikaji wa nyanda za juu kusini pale Iringa Town, wajanja wote kutoka Moshi, Na tukimalizia na jiji lenye wakazi wengi zaidi Tanzania, Dar es Salaam, stand up.
ndani wote ndani. Aha, hapo tena tupo tumejaa tele. Sasa kwa mara ya mwisho kabisa ni 2022. Karibuni sana wote kwenye Tujibebe Talk Show.
Tujibebe, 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 tujibebe,
Tujibebe, tujibebe, ay, tujibebe, tujibebe, ay, tujibebe,
tujibebe, Tujibebe.
Ay, kata, mama, weka,
tujibebe.
Tujibebe Talk Show on air one more time, round hii ikiwa ni ya kufunga msimu.
Na tunafunga msimu kwa kushirikishana madini ya afya ya uzazi kama ilivyo jadi yetu, ambapo leo tunakuuliza ni nani hasa mlengwa wa njia za uzazi wa mpango?
Okay, tuambie kupitia Tujibebe on Instagram na Tujibebe on Facebook. Na wakati tunasubiri maoni yako, naomba nimlete kwako Joanna. Yeye ana kiu ya kufahamu zaidi kuhusu njia za uzazi wa mpango kama sisi. Huyu hapa kwenye Chokoza Mada yetu ya leo.
Mbona kuna foleni ndefu?
Mama Swai, ni wewe? Nilihisi kama ni wewe.
Joanna mdogo wangu, mambo? Leo uko huku?
Ndiyo, nimekuja kusuka. Nina kideti leo.
He, ongera mwaya. Nakumbuka enzi zangu nilivyokuwa msichana ilivyokuwa raha.
Ni raha, lakini kipindi hicho cha urafiki kinahitaji moyo, asikwambie mtu. Hivi Mama Swai, nilitaka niulize swali gumu kidogo. Najua wewe ni nesi, lakini pia mama. Hivyo utakuwa na uzoefu mkubwa.
Ehe, niambie vipi?
Je, mtu yoyote anaweza kuanza kutumia njia ya uzazi wa mpango? Ni lazima uwe umeshaanza kuwa kwenye mahusiano?
Sio lazima uwe kwenye ndoa au kwenye mahusiano kutumia njia za uzazi wa mpango. Unaweza kuwa kwenye njia za uzazi wa mpango ukiwa haujaanza kufanya mapenzi au hujazaa na haina madhara. Lakini pia kuna mambo yanayochangia kama umri, ugonjwa na kadhalika. Ndiyo maana ni muhimu sana utembelee kituo cha afya kuongea na mtaalamu kwa uzuri na upana, maana kila mtu anatofautiana.
Mwaya, asante sana. Umenipa hamasa ya kwenda kwenye kituo cha afya.
Na sisi pia tunashukuru sana Mama Swai kwa busara zako. Lakini je, washikaji kitaani wao wanasemaje? Ni nani hasa mlengwa wa njia za uzazi wa mpango?
Mlengwa haswa wa uzazi wa mpango ni sisi wote wawili. Ila kwa dhana tulionao sasa hivi inaonekana kwamba mwanamke ndo anapaswa kuzingatia sana uzazi wa mpango, lakini kiukweli ni kwamba wote tunapaswa kuzingatia, kwa sababu kuna ile kufata kalenda, ile njia inatuhusu sisi wote.
Mwanaume na mwanamke.
Mlengwa hapa ni vijana ambao wameingia katika balehe, kwa sababu ndio wapo katika hatari kubwa ya kupata mimba za utotoni na kusababisha mimba za utotoni. Maanake tukiongelea uzazi wa mpango hatumuongelei mwanamke tu. Kwa uzazi wa mpango ni kwa wote, sio kwa wanawake tu.
Mlengwa hasa ni wale ambao wanaamua kuingia katika uzazi, lakini hasa hasa tukimzungumzia mtoto wa kike ndo ambaye analengwa sana katika hilo swala la uzazi.
Sasa mpango inahusu wote watu wawili. Tunashauriana kwamba mimi na mpenzi wangu au mume wangu tunaambizana, mpenzi wangu natakiwa tupate uzazi wa mpango, twende kituo cha afya. Tunaenda, tukifika pale tunaongea na wahudumu wa uzazi wa mpango, wanatuelimisha. Tukipata elimu kama ni kijiti, sindano, vidonge au kondomu, hata nikatumia hivyo vitu.
Ni lazima tujulishane wote, tuwe na elimu wote ili mambo yaende sawa. Na maana baba akielewa, mama akielewa, jambo linaenda sawa. Na pia baba ana uwezo wa kumwelekeza mtoto wake wa kiume, mtoto wake wa kike. Mama ana uwezo wa kumwelekeza mtoto wake na mtoto wake wa kiume akiwa amepata ile elimu ya uzazi ipasavyo.
Mimi ninayejua muhusika kwa hasa sisi wasichana, kwa mfano kama sisi mabinti ambao mimi kama mimi mzazi najua ni mimi mhusika, kwa sababu hata kama nikisema kwa wanaume wengine ukimwambia haelewi, inabidi wewe ujikinge kama wewe. Na uelewa wangu mimi kwa umuhimu ni mimi msichana ndo ambaye ni mhusika sana kwa hili lengo.
Mi nadhani mlengwa hasa wa kutumia hizi njia za uzazi wa mpango ni kijana. Kule mtaani mara nyingi inasemekana kwamba ni watu ambao wako kwenye ndoa tu peke yao ndo wanatakiwa watumie uzazi wa mpango, lakini kumbe hata vijana uzazi wa mpango unatuhusu.
Mlengwa zaidi wa matumizi ya afya ya uzazi au njia za uzazi wa mpango ni mwanaume pamoja na mwanamke, kwa sababu mtu anapofanya maamuzi ya kwamba sasa hivi niwe na mtoto au sasa hivi nijikinge na maradhi, kwanza kabisa inamsaidia yeye kama yeye, lakini wakati huo huo inamsaidia mwenza wake. Kwa hiyo kama mimi nimeamua kutumia kondomu, maana yake najilinda mimi labda kwa kujizuia kutokupata mimba, lakini pia kama nina maradhi basi najilinda mimi kutokumwambukiza mwenza wangu ambaye tunashiriki naye tendo.
Afya ya uzazi wa mpango, mimi naona tupate wote wawili, yani wa kike na wa kiume, kwa sababu wanaume wengi hawajui tunayoyapitia kwenye swala zima la uzazi. Kwa hiyo tukipewa wote elimu, hapo ndo wanaume watajua okay, kumbe tukiamua kuanzisha familia au kufanya chochote inabidi tuwe tunajua process 1, 2, 3, na tusikurupuke na tufanye vitu kwa ajili tu ya kufurahishana.
Mlengwa mkubwa ni binti ili aweze kufikia malengo yake.
Ni muhimu kufika kituo cha afya kupata ushauri sahihi. Unaweza kuongea na mtaalamu wa afya bure kwa kupiga nambari 0800 75 33 33.
Mama aya twende, we sasa twende, kulia kushoto katikati mpaka mbele, kulia kushoto katikati mpaka mbele, aya twende, we sasa twende.
Tujibebe, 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 tujibebe.
Aha, mmetisha sana mabesti. Sasa kwenye hii bana, naomba tukubaliane tu kwamba njia za uzazi wa mpango ni kwa ajili ya mtu yeyote yule aliye tayari kuzitumia. Muhimu ni kufika tu kituo cha afya na kufahamu njia ipi itakufaa zaidi, au kama vipi, piga tu simu hii hapa bila malipo uongee na mtaalamu wa afya. Ni 0800753333.
E bwana washikaji, ishu ni kama tulivyosema mwanzoni kabisa. Kila wiki tumekuwa tukipeana madini na leo tumefika kilele cha msimu wetu amazing. Sasa wacha tuikamilishe shughuli yetu kwa salamu kutoka kwa machampion ambao wamepeperusha vema kabisa bendera ya Tujibebe maeneo mbalimbali hapa Tanzania, pamoja na wadau ambao wamekuwa wakifuatilia mijadala yetu. Tina, tuanzie wapi?
Hey, tuanzie Kagera pale Fadeco kwa machampioni wetu Jorida na Emmanuel.
Woo, jamani, mambo vipi mwana Tujibebe? Tunashukuru sana wote ambao umekuwa nasi katika show hii ya kijanja ya Tujibebe. Sisi ni Fadeco Radio, tuko hapa mkoani Kagera. Mimi ni Jorida binti ya Faust nikiwa na mshikaji wangu hapa, Bila kuwasahau wote ambao mmekuwa nasi kwenye msimu huu wa Tujibebe ambao tunakwenda kukamilisha kwa wakati huu.
Emmanuel Ndosi. Kiukweli tumefundishana mambo mengi sana ya kikubwa kuhusiana na afya ya uzazi na masuala ya kukuza uchumi wako, na naamini Au kubaki bure sawa na mwanzo, kwa sababu Jorida, wakati tunaanza vipindi hivi vya Tujibebe msimu huu, watu wengi walikuwa wanaona aibu kuzungumzia masuala ya afya ya uzazi, lakini sasa wanafunguka.
Lakini sasa wanafunguka,
Wengine walikuwa hawajui namna ya kutafuta pesa, lakini baada ya kuwapa elimu ya uchumi, sasa hivi wameanza kuchakarika.
wanatiririka. Lakini tunapofunga msimu huu kwa mwaka huu, tunapenda kukushukuru sana msikilizaji kwa sapoti kubwa ambayo umetupatia na heshima kubwa, bila kuwasahau wote wana timu Tujibebe ambao tumekuwa pamoja.
Lakini pia tunawashukuru warembo na vijana wote tuliopiga nao stori kitaa, pamoja na wataalamu wa afya ya uzazi na wale wa uchumi ambao tumeshirikiana nao wakati wote ili kubadilishana maujanja kupitia Tujibebe Show.
Pia tuna maoni ya washikaji hapa ambao tumezungumza nao kuhusu msimu huu wa Tujibebe.
Naitwa Rebecca Didas. Kwenye msimu wa Tujibebe nimepata ujasiri wa kuweza kuzungumza mambo mbalimbali hasa yanayomhusu binti au mwanamke, hasa kwenye masuala ya uzazi, kwamba ni namna gani binti unaweza ukatumia elimu ya uzazi ili kuepukana na ile ya kuzaazaa ambayo ni ya kila mwaka.
Naitwa Jafari. Kiukweli mimi ni mnufaika mkubwa wa kipindi cha Tujibebe. Msimu huu kipindi kilikuwa kinahusisha sana masuala ya uzazi na uchumi. Tulikuwa tunaomba katika kipindi cha uchumi kiendelee zaidi, kwa sababu sisi wenyewe tunazidi kunufaika na uchumi. Ni jambo ambalo linatugusa sisi hasa vijana.
Kwa majina naitwa Neema Theonest, ni mdau mkubwa na msikilizaji wa kipindi chenu cha Tujibebe. Niwapongeze waandaji wote wa kipindi cha Tujibebe. Kiukweli nimeelimika katika upande wa uchumi na afya ya uzazi pia. Kama ulivyosema kwamba mnafunga msimu huu, kwa upande wangu nitaamisi sana, kwa sababu nilizoea sana kila ilipokuwa ikifika muda najitahidi kufungulia redio ili nipate elimu hiyo.
Ya yo, wanasema pamoja sana Kagera, twenzetu Moshi FM pale Kilimanjaro, machampioni Yusta na Holga.
Mambo vipi Tujibebe team? Yusta Selajoni hapa kutoka 90.7 Moshi FM, representing wajanja wote wa kipande cha kaskazini. I say msimu huu wa Tujibebe umekuwa amazing sana kwetu. Kila wiki sisi wenyewe na wasikilizaji wetu tunapata jukwaa la kujifunza na kupata maarifa na taarifa kutoka kwa wataalamu kuhusu mambo muhimu kwenye afya ya uzazi na uwezeshwaji kiuchumi, ambayo kwa kweli yamekuwa msaada sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Shukrani za dhati zimwendee mzalishaji wa kipindi hiki Olga Machupa, ambaye amesimama vyema kabisa kuhakikisha kwamba kila kipindi kinakuwa kwenye ubora wake. I say na kukubali sana. Lakini pia tumshukuru sana producer wetu wa nguvu Richard Kiza kwa kuweza kusimama vizuri katika upande wa production. Kila wiki anahakikisha kwamba mambo yanakuwa fire.
Yes, na pia shout out kwako championi wetu ambaye umedondoka kupitia kipande hiki cha 90.7 Moshi FM. Nikwambie ilikuwa bahati na bonge la chance kuishi na sisi katika msimu huu ambao tunaenda kutamatisha, lakini pia kuna tips za kibabe ambazo ulizichukua. Iko hivyo moment, tujibebe
Tung'are. Lakini pia bila kusahau msikilizaji, pia Olga amepata nafasi ya kuweza kuzungumza, ana maoni gani kuhusiana na kipindi hiki.
Yeah.
Kwa upande wangu, kwa kipindi cha Tujibebe, kwa kweli ni kipindi kizuri ambacho kina kubadilisha mtazamo uliokuwa nao kabla ya kusikiliza kipindi. Ni kipindi ambacho kwa binafsi yangu kimenibadilisha mambo mengi sana. Nimekuwa nikikifuatilia mwanzo mpaka hii leo, kwa kweli imenibadilisha fikra, nimekuwa na fikiri tofauti na vile ambavyo nilikuwa naelewa mambo kabla ya kuanza kufuatilia kipindi cha Tujibebe. Kwa upande wangu, Tujibebe ni kipindi changu bora.
Mimi kwa jina naitwa Pamela Richard Marandu. Kwa kweli hichi kipindi mimi nimekifurahia kwa sababu kinahamasisha wale mabinti wengine ambao walikuwa wamekaa tu na kujibweteka, kwamba sasa wanajua kwamba kuna shughuli ambazo wanaweza kujihusisha, kwa sababu nimesikia na wengine wako wanasema jihusisha na mambo ya ushonaji, ucherehani. Nashukuru kwa kupitia kipindi hichi, kuna wengine walikuwa hawajui kwamba ni kazi gani nafanya. Kwa hiyo baada ya kusikia, ikawa kimeni advertise kwa wengine kwamba ni kazi gani nafanya, na wakaja kunitembelea, wengine wakanunua. Na mabinti ambao wamesikia kwamba kuna kazi za migomba wamekuwa tayari kutaka kuja kujifunza kupitia mimi. Nimefurahi kwa sababu pia hata watangazaji nao pia wamechangamka, yani wanahamasisha, yani wamechangamka, ni vijana ambao wako sawa sawa.
Majina mimi ni Rodrick Makundi. Ni kipindi kizuri na kimetubadilisha hata sisi wenyewe hapa ndani kuweza kutambua kwamba ni kitu gani cha msingi ambacho kinatakiwa kwenda kwa kugusa marika mbalimbali. Kwa hiyo tunapoangalia namna ambavyo maudhui yanakusanywa, yanaratibiwa na yanapitiwa vizuri kwa maana ya kueditiwa na baadaye kwenda hewani, yanaleta mabadiliko makubwa sana. Ile ladha kwa maana ya teaser ambazo tumekuwa tunazisikia kwenye program, lakini pia waandaaji kwa jinsi ambavyo wanajipanga, na kama haitoshi pia katika eneo la uwasilishaji imekuwa ni bora sana, kwa sababu inaleta burudani ndani yake na elimu inakuwa inafika, kwa sababu unakuja kugundua kwamba kila anayesikiliza anatamani kuendelea kusikiliza. Kwa hiyo imekuwa ni bora sana.
Shukran, shukran sana Moshi. Na next stop ni Kyela FM pale Mbeya kwa machampion Lamso na Highness.
Wanatujibebe sisi twaondoka, madini tumeyatoa sisi twaondoka, msimu tumemaliza sisi twaondoka, kwa heri.
Hello bonge la team. Mimi ni Highness Tony, mwakilishi wa taifa la mabinti wanaojikubali na kujibeba kutoka 96.1 Kyela FM Radio, ambaye nimekuwa nawe hapa kwenye kipindi chetu pendwa cha vijana Tujibebe Talk Show, nikiwa na huyu jamaa hapa
wa kuitwa Lamso Malongo. Msimu huu wa Tujibebe umekuwa productive sana kwetu binafsi, lakini tuna uhakika hata kwa wasikilizaji wetu pia ambao walikuwa nasi bega kwa bega katika kila episode ambayo ilisikika hapa.
Kupitia Tujibebe Talk Show tumepokea maoni mbalimbali kutoka kwa wasikilizaji wengi wakielezea namna kipindi hiki kilivyokuwa na manufaa kwao katika engo mbili ambazo sisi tumekuwa tukizigusia, yaani elimu ya afya ya uzazi na uwezeshaji kiuchumi.
Tutoe shukrani za kipekee sana kwa main producer wa Tujibebe Talk Show Andrew Mwandemele, wataalamu wote waliopita hapa na kutupatia madini ya kutosha na kuleta matokeo chanya, lakini bila kusahau team Kyela FM, yani wafanyakazi wenzetu ambao walikuwa mstari wa mbele kufanikisha episode zote za Tujibebe Talk Show zinakwenda vizuri. E bana, popote mlipo kunyweni soda mjilipie.
Aise, bila kuwasahau wasikilizaji wote waliokuwa wakitufuatilia katika kila episode, na wao wana haya ya kuzungumza kuhusu msimu mzima wa Tujibebe.
Nimefurahishwa na kipindi cha Tujibebe, wanatuelimisha sisi vijana kwa ajili ya afya yetu na napenda kiendelee.
Napenda hiki kipindi cha Tujibebe kiendelee kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana na nitaendelea kukifuatilia, sitoishia hapa.
Kwa mimi nilichojifunza kupitia vipindi vilivyopita vya Tujibebe, kwanza nimejifunza namna bora ya kuweka akiba. Nimejifunza kupitia watu wengine ambao walikuwa wanazungumza kupitia vipindi vya redio vya Tujibebe. Tulitazama namna ambavyo wenzetu wanatumia njia fulani kuweka akiba, lakini pia kupata ujuzi mwingine tofauti. Kwa mfano mimi nilichokuwa nimejifunza pia kikubwa zaidi ni kwenye ishu ya maamuzi inapokuja swala la ngono, hasa kwa mabinti lilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho nimejifunza mimi pia ni namna ambavyo njia sahihi ya uzazi wa mpango kupitia madaktari, namna ambavyo walikuwa wanaelekeza.
Tisha sana Mbeya, wacha tudondoke Mwanza. Mwanza sasa pale Metro FM, kwa machampioni Amina na Isa.
Hello, mambo vipi Tujibebe team? Naitwa Amina Nguvumali, mtangazaji wa Tujibebe Talk Show, Radio Metro FM Mwanza. Kwanza kabisa nishukuru timu nzima ya Tujibebe kwa kunipa fursa hii hapa adhimu, maana nimezunguka maeneo tofauti tofauti, nimekutana na watu tofauti tofauti, lakini nimejifunza mengi kuhusiana na elimu iliyokuwa ikitolewa hapa katika utangazaji wa kipindi hiki. Pili ni kushukuru wewe msikilizaji ambaye ulitenga muda wako kwa ajili ya kuhakikisha unapata elimu kupitia kipindi hiki kizuri kabisa. Panapo majaliwa kwa msimu ujao, usisite kuungana na sisi.
Ni aje timu Tujibebe, mimi ni Samhando kutokea Metro FM Mwanza. Nishukuru sana timu ya Tujibebe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa tuko na safari moja ndefu sana. Kwenye safari kuna milima na mabonde, lakini kote tumefanikiwa kupita vizuri. Lakini jambo kubwa ni kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hapa ndio tunamaliza Tujibebe kwa msimu huu, na hii ndio episode ya mwisho. Lakini kikubwa ni ile elimu ambayo tumeipata, si kwenye afya ya uzazi tu, hadi kwenye uchumi. Unajua kuna muda tulikuwa hatujui kuna umuhimu wa kufanya malengo na kuweka akiba, lakini tumejua huko. Lakini pia tumejua namna ya kufanya maamuzi. Yote hayo unayapata ndani ya Tujibebe peke yake. Lakini kwamba mwisho wa msimu huu ndio mwanzo wa msimu mwingine. Tuendelee kuwa pamoja, tushirikiane tena, kwa maana vizuri vinakuja vingi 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 mno.
Kupitia vipindi vya Tujibebe, kwanza nilichojifunza kuweka akiba. Mimi nilikuwa sijui kuweka akiba. Nikipata hela leo naitumia yote inaisha. Lakini kupitia vipindi vya Tujibebe nikajifunza namna ya kuwa na nidhamu ya pesa. Unapata pesa kidogo afu unaweka akiba na mambo mengine yanaendelea.
Kiukweli kipindi ni kizuri, kinaelimisha jamii kwa masuala ya uchumi, kujitambua na namna ya kuanza kuishi maisha. Kiukweli vijana wanafaidika wakisikiliza haya masomo, ni lazima watajitambua wao ni kina nani na wanafanya nini.
Naitwa Rachel Paul, Ni mdau na msikilizaji na mfuatiliaji wa kujitambua na kujielewa katika nyanja ya uchumi na kipato na kuweza kujiajiri wenyewe bila kusubiria ajira kwa wale waliosoma.
Zawadi Magesa. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao walishiriki mada za Tujibebe. Mada hizi zimesaidia vijana wengi wa kike na wa kiume, hasa katika masuala ya elimu ya kijinsia, masuala ya elimu ya kibiashara, pamoja na uwajibikaji, pamoja na self awareness, elimu ya kujitambua kijana kama kijana.
Asante Rock City. Nyanda za juu kusini, Iringa Town pale Ebonye FM ni aje?
Naitwa Rema Julius Mbedule. Mimi katika msimu wa Tujibebe nimejifunza vitu vingi sana, lakini vitu ambavyo vimenifurahisha sana katika hivi, kwanza ni elimu ya afya ya uzazi, lakini pia ni kumuempower au kumuelimisha mwanamke na kumuinua kwenye masuala ya kujiamini, kujitegemea na masuala ya kibiashara, kwamba wanawake wengi au mabinti wengi walikuwa wanahofiwa kwenye jamii kwamba hawawezi kufanya vitu kwa kujitegemea mpaka watengenezwe au wasaidiwe sana. Lakini sasa hivi mtoto wa kike amekuwa na nguvu na uwezo wa kujiamini na kutafuta mbinu au kujipambanua kimaisha.
Mimi naitwa Ana Maria Peter na katika msimu huu wa Tujibebe nimejifunza mengi sana. Kwanza nimejifunza namna ambavyo binti licha ya changamoto tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa ambayo yanaweza kusababishia sisi tukatimiza ndoto zetu za hapo baadaye. Lakini tusipokuwa tunafuatilia vizuri masuala ya afya ya uzazi, basi hata kiuchumi hatuwezi kujikwamua.
Naitwa Halima Twaha. Kwenye msimu huu wa Tujibebe nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo kwa mabinti sisi nimejifunza kuhusiana na kujikwamua kiuchumi, lakini pia nimejifunza kuhusiana na afya ya uzazi.
Naitwa Lindi Weswai. Katika msimu wa Tujibebe nimeweza kupata fursa ya kujifunza vitu vingi. Kwanza tunapaswa kufanya maamuzi katika masuala ya uzazi na hata katika tendo la ndoa. Ni hilo nilijifunza kupitia Tujibebe kwamba sio kwa vile wewe ni mwanaume lazima nifate unachokitaka. Lakini kupitia Tujibebe tumeweza kujifunza kwamba tuna uwezo wa kufanya maamuzi wote, tukajadiliana kwamba hili tunaweza tukalifanya ama hili kwa leo tuliache. Kwa kweli kwa Tujibebe nimejifunza hilo.
Sasa nadhani umeelewa vizuri, sisi ni bonge la timu.
Yep.
Yep. Boom, boom, boom. E bwana Tina, mwisho kabisa ni Home Sweet Home Dar es Salaam kupitia mawimbi ya Boresha Radio Online, ambapo kipaza kimesimamiwa na You are true mtu mbadi Nelson Sostenes ya Mungu mengi ya kuku mayai kidogo chetu kikubwa cha mwenye suti. Tunasema hivi ya yo, nikiwa na
Tina, kwa kweli nitalimisi sana ile team. Looking forward to next season already. Big up sana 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 kwa producer wetu Mtawala. Until we meet again.
Yeah,
Muwe na Merry Christmas and Happy New Year.
Happy New Year.
Bye bye.
Kwa heri.